Ukiona wachawi wanaweza kulitaja jina lako kwenye madhabahu, kuna kitu unatakiwa uongeze. Wanasema kuna mtu mmoja tulimkamata kanisani, anasema tukitaka kupima nguvu ya mlokole tunachukua glasi yenye maji kwenye lile anga lake analoomba, tunaiweka juu namna hii, ina uwezo wa kuganda. Ikiganda, ikitikisika ile nyumba hatuingii. Ila tukiona maji yametulia, maombi yake ni mchele mchele, tunaingia. Nikwambie jambo moja, kusema amen. Hivyo unajua kwa nini watumishi wa Mungu wengi wanaanzaga na moto ila wanapoteaga? Unajua ni kwa nini? Ukiwa mtumishi wa Mungu kuna vitu hivyo vitatu ukiweza kuvihendo basi wewe Mungu utakuwa naye moja kwa moja. Jambo la kwanza, ili ukae na Mungu moja kwa moja, mtumishi wa Mungu yoyote ukipewa dhamana ya kuongoza watu, ondoa kitu kinaitwa kiburi. Full stop. Kiburi. Mimi nilikuwa sijawahi kula nchembe, ila nimezila. Kiburi unatakiwa ukitoe. Si umeelewa? Ukifika kwenye nyumba ya mtu, kiburi unatakiwa ukitoe. Usianze kujaji jaji. Usianze kusema kwa nini hii TV usingehamishia huku? Kwa nini ufagii ndani? Sijui umeelewa? Na ukiingia kwenye mtu ambaye yuko smart, usijishushe. Mimi waga sijishushi. Hiyo sekta ndio niko vizuri. Hata kama uwe na hela za kunizidi, sijishushaji. Nafasi yangu inabaki pale pale. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kiburi ondoa. Kiongozi kiburi. Ukifika kwa watu usiwaseme vibaya, usiongelee vibaya. Kila sehemu kuna tamaduni zake. Kuna washirika wengine kuoga wenyewe ni changamoto, lakini unatakiwa muombe. Utakiwa kwanza kusema mikono yangu mimi ina upako, lazima nitumie, siwezi kuweka kichwa mimi, hujachana nywele, siwezi. Mimi viongozi wangu, kuna kiongozi ana milioni 10 hapa, ukitathmini kwenye hivyo viti vya hapo mbele, Kuna mtu ana milioni 10 hapa, 20 ni hapo baba mbali sana, 10 10. Hamna, sio za imani zimo. Usianze baba kwa imani. Mimi simteui mtu kuwa kiongozi kwa sababu ana fedha. Hilo jambo lazima ulielewe. Simteui mtu kiongozi kwa sababu ana fedha. Simteui mtu kiongozi kwa sababu ana nyumba nzuri. Unaweza kuwa kiongozi na unalala kwenye nyumba inaishia hapa. Na unanena kwa lugha raba shatatatata. Mungu amemtengeneza hivyo. Kiburi unatakiwa uondoe. Na mtu yeyote yuko hapa, unapoenda kuombea popote, ondoa kiburi.